Na mtazamaji wa Gospel Climax, karibu sana katika kipindi cha Gospel Climax. Gospel Climax ni kipindi ambacho huwa unakitazama kupitia YouTube channel yako ya Habari Maalum TV. Mimi naitwa Method Charles, lakini nikusihi tu usiache kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Habari Maalum TV. Na leo nipo live on live na Edith Laizer. Najua wengi wenu huwa mnamtazama kupitia kipindi cha Ujumbe wa Leo ambacho kinatazamwa Star TV. Hivi huwa unaamka saa ngapi kujiandaa kuja kazini?
Mimi kwenye saa 11. Yeah.
Najua ni mama, saa 11 huwa umemaliza kazi zote mpaka unakuja kazini.
Yeah, saa 11 naamka, naandaa mambo ya familia, si unajua tena. Unaweka mambo yako vizuri kuanzia familia, unahakikisha mambo yanakaa vizuri, unaenda kazini.
Una muda mrefu sana kuweza kufanya kazi hapa Habari Maalum Media. Nini siri ambayo imekufanya au imekuweka muda mrefu sana katika kituo hiki cha Kikristo?
Yeah, mimi kwa kweli hapa sana sana ni lengo ambalo liko hapa. Lengo la kuhubiri Injili kupitia media. Imekuwa pia ikigusa sana moyo wangu, kwa hiyo ndio maana niko hapa kwa kipindi chote hicho.
Okay. Mbali na kile ambacho kina unakifanya katika kuweza kueneza Injili na huduma yako na karia yako, pia tunafahamu umeokoka. Kitu gani kingine ambacho kimekufanya uweze kukaa kwa muda mrefu sana hapa Habari Maalum Media katika swala zima la kiutendaji?
Yeah, naipenda kazi. Naipenda hii kazi na ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu, na nafikiri pia natimiza lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yangu kupitia Habari Maalum Media. Kwa hiyo ndio maana niko mpaka sasa.
Wewe pia ni kiongozi hapa Habari Maalum Media. Pengine inapokuja swala la uongozi, kitu gani ambacho walikiona kwako mbali na utendaji wako wa kazi, moyo wako kwa ujumla katika swala zima la utendaji wa kazi, mpaka wakasema huyu anafaa kuwa kiongozi, na una muda gani katika uongozi?
Mimi siwezi kuambia kwamba waliona nini, labda ungewauliza wangekuambia. Lakini mimi ninashukuru kwa nafasi ambayo wamenipa, wameniamini kwamba naweza kufanya majukumu ambayo wamenipa. Najisikia vizuri, siwezi kujua kwamba waliona kitu gani, labda siku nyingine utapata nafasi ya kuwauliza. Lakini mimi najisikia vizuri katika nafasi ambayo wamenipa kufanya na wameniamini kufanya.
Unaamini nini katika kazi yako?
Ninachokiamini kwamba hapa katika kazi hii namtumikia Mungu kwenye hii kazi. Kwa hiyo katika kila ambacho ninachokifanya nafanya kwa ajili ya Mungu pia.
Tupo katika wiki la wanawake na kwa sehemu kubwa sana kwa Tanzania tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuweza kuwapa nafasi wanawake. Kwako wewe una ujumbe gani kwa wanawake ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Gospel Climax?
Ya, kwa kweli mimi napenda kuwapongeza wanawake na hasa pia nampongeza rais wetu kwa jinsi ambavyo amewathamini wanawake katika Tanzania. Wanawake wamepewa nafasi nyingi sana za juu. Ukiangalia makamu wa rais ni mwanamke na wameshika na nyadhifa nyingi tu kubwa tu, mawaziri, waziri wa elimu, wengi tu ni wanawake. Na mimi namshukuru rais wetu jinsi ambavyo ameona pia kwamba wanawake wanaweza na amewapa nafasi. Kitu ambacho napenda kuwaambia wanawake kwamba wafahamu kwamba sisi wanawake pia ni watu wa thamani sana na tunaweza kufanya vizuri. Lakini mimi ninachosema ni kwamba tusimame kwenye nafasi zetu kama wanawake. Wanawake wana nafasi zao. Kuna ile hali tu ya kusema kwamba kudai haki, haki kama mwanaume, kama nini. Mimi kwa mtazamo wangu, na mwanaume ni mwanaume. Mwanaume ni mwanaume pia. Na Mungu amefanya hayo kwa makusudi. Mungu aliona ni vizuri amuumbe mwanamke na mwanaume. Na wote aliwaona sawa, lakini pia kwa sisi tumepewa majukumu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwaambia wanawake kwamba wasimame kwenye zamu zao, wafanye wajibu wao kama wanawake.
Na sio ile tu kwamba kudai haki na nini, lakini wajue kwamba mwanaume ana sehemu yake tangia mwanzo. Nikizungumzia kutokana na Biblia inavyosema kwamba Biblia inasema kwamba mwanaume atamtawala mwanamke. Kwa hiyo mara nyingine wanawake labda wanapopata nafasi, wanapopata majukumu, wanasahau kwamba mwanaume ameagizwa kumtawala. Hiyo kitu waifahamu tu kwamba ni automatic kwamba mwanaume lazima anamtawala mwanamke. Lakini mwanaume ambaye ni mwelewa pia anamtawala mwanamke vizuri, sio kwa kumkandamiza, kwa ajili ya kusudi lile la Mungu ambalo amelikusudia. Anatawala vizuri kwa sababu kibibilia mwanaume ni kichwa cha familia, yani ni kichwa.
Sawa, inaelezwa kwamba wanawake ninyi mkipewaga nafasi ya uongozi kwenye familia pia huwaga kuna changamoto kubwa sana, hasa kwenye swala zima la maamuzi, lakini sio mbali tu na maamuzi, hata kwenye swala zima la kiutawala. Sijasema ni wewe, lakini kwa sehemu kubwa sana hali hiyo imekuwa ni moja ya changamoto ambayo inapelekea pia ndoa nyingi sana kuwa na msukosuko. Kuna ukweli katika hili?
Kwa baadhi tunaweza kuona kwamba kuna misukosuko inatokea, lakini kwa yule ambaye mwanamke anayejitambua, hata kama ana cheo kikubwa, akija nyumbani lazima anakuwa chini ya mume wake. Sio kwamba atamcontrol mume wake kwamba yeye ndio kila kitu, hapana. Mwanamke ambaye anajitambua anafanya majukumu yake, lakini anapofika nyumbani pia yuko chini ya mume wake.